Nipe chakula mimi nishike, kaniombe kijiko. Tule wote hapa.
Mbali.
Kwani chakula umenunua wapi?
Mbali bondeni huko.
Bondeni uje ulie huku.
Tatizo sehemu naenda kuchukua chakula mbali.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, katika tembea tembea zangu leo niko katika soko la Karume ambako ni soko ambalo lina mchanganyiko wa biashara nyingi sana, na hapa niko katika biashara ya mama ntilie, na kama unavyoona tayari niko na mama yangu hapa. Kama unavyomuona amependeza kabisa katika vazi lake la umama ntilie. Kikubwa ambacho kimenifikisha hapa, nataka tu kujua ni jinsi gani wanafanya kazi zao, mazingira yao ya kazi, changamoto wanazozipitia na mambo mengi ambayo yanapatikana kwa mama ntilie ambayo wengi hatuyajui. Heshima yako mama.
Za kwangu nzuri, sijui nyie.
Majina yako?
Mimi naitwa Mwadada. Najishughulisha na biashara ya mantilie hapa Karume.
Mwadada, labda biashara ya mama ntilie umeianza kwa muda gani?
Mimi na mwaka wa pili sasa hivi.
Dada Mwadada, katika biashara yako ya mama ntilie, labda ni changamoto gani ambazo unazipitia wewe kama mama ntilie?
Kweli changamoto za hapa ni ngumu. Kuna wateja wengine ambao wanaweza wakala labda chakula, ulipaji wao ukawa mgumu, unaweza ukaenda kudai hela mtu anakutukana bila sababu, au anaweza mtu akakuweka akanywa chai kuanzia asubuhi, mtu anakulipa hela saa 1. Basi inakuwa ni hivyo tu, mizunguko inakuwa hapa na pale, ndio hivyo tushazoea kutokana na mazingira. Mtu anakuambia sijafanya biashara, kwa hiyo inabidi umvumilie hivyo. Kwa hiyo
Kutokana na hizo changamoto unazozipitia, ina maana moja kwa moja hizo ni changamoto za kifedha. Hakuna siku labda imewahi kukukuta ukakwama ukashindwa kuendeleza biashara zako, labda pesa nyingi ziko kwa wateja?
unaweza ukakwama ukaenda dukani ukamwambia bwana, naomba niazime ili niweze kuendeleza huu mtaji, nimekwama. Kwa sababu saa nyingine hela inaweza ikalala 10,000, 8,000, utakuta saa nyingine mtaji unakwama.
Kati ya wanawake na wanaume ni watu gani ambao unawahudumia sana katika mama ntilie hapa?
Wanaume ndio naowahudumia sana,
Ni kwamba wafanyakazi wengi wa hapa ni wanaume au wenyewe wanaume ndo wanapenda sana kula kwa mama ntilie?
wengi ni wanaume.
Okay, vipi kuhusiana na mambo ya kiusafi na ushuru katika eneo hili hapa, mnakwendaje?
Kweli kuhusu swala la usafi, ni gumu sana. Kutokana na wenyewe wafanyabiashara wanakuwa hawajiweki kwenye mazingira mazuri. Utakuta saa nyingine mtu mwingine anajisaidia haja ndogo kwenye chupa, anatupa hapa kwenye sehemu ya biashara wa humu humu ndani. Saa nyingine utakuta naye mtu anayefanya usafi saa nyingine anafagia, saa nyingine mikojo humo pembeni anaacha, ili mradi kishapitisha hapo kifagio kidogo, basi kishapita muda wa kupita anataka hela yake ya usafi. Kwa ndio hivyo ndio tunapozungushana hivyo hivyo, unakuwa mna jinsi ya kufanya.
Kwa hiyo mwisho wa siku na mnajikuta nyie wenyewe ndo mnaingia kwenye swala zima la kwanza tena kufanya usafi.
Saa nyingine unaweza ukaja hapa ukakuta usafi haujafanyika vizuri, inabidi tena uanze kurudia kwanza kufagia mara mbili.
Pole sana. Labda katika kibanda chako cha mama ntilie uko peke yako au mnakuwa mmeajiriana wengi?
Kama hivi tunakuwa tuko wengi tu, mchanganyiko, wawili, watatu, wanne, mnakaa kila mtu anatafuta riziki yake mwenyewe.
Mwingine anapika chai, mwingine anapika chakula cha mchana.
Mwingine anapika chai, mwingine chakula cha mchana, kwa ndio hivyo.
Na hapa mnafanya biashara mpaka saa ngapi?
Kama mimi hapa sasa hivi nishamaliza. Nilikuwa nauza chai nimemaliza, kwa hiyo mwenzangu kaingia wa chakula cha mchana.
Aha, na huyu naye atamwachia wa chakula cha jioni.
Amna, tunafanya asubuhi na mchana tu basi.
Asubuhi na mchana peke yake. Haya, umesema wanaokuja kukukopa mara nyingi unapoenda kudai wanakutukana, ukishapewa maneno ya namna hiyo huwa unachukua jukumu gani sasa?
Saa nyingine unaenda kutoa ripoti ofisini kwamba jamani kuna mtu kala chakula lakini nadai hela, mtu anaanza kutukana, anaanza kukashifu maneno ya ajabu. Basi ndio hivyo.
Umewahi kuwaza labda namna gani mnaweza mkalihitimisha hilo tatizo?
Hilo tatizo ni wewe mwenyewe muuzaji biashara ndio unatakiwa uliamue kwamba huyu mtu ni mtata au ana kauli chafu, ngoja nimwache ili niweze kutafuta mteja mwingine. Ndio wewe mwenyewe ndio unaamua ufanye.
Na mkikataa kuwakopesha,
Huwezi kufanya biashara maana hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, mtu lazima akope baadaye ndo alipe.
kwa bora udai kuliko ku.
Kuliko kulaza chakula.
Kuna wakati mmoja nilikuwa nasikia watu wakipiga story, wakawa wanasema bwana, ubwabwa wa mama ntilie hauishi, yani mchele kidogo lakini mwisho wa siku kwenye sufuria unajaa. Wengine wanasema mnaweka amira, mnafanya nini? Ni maneno ya ukweli au ni
Sio kweli, sio kweli. Si chakula chetu tunachopika ni chakula kizuri ambacho hakitumia mila kwa kweli.
labda hayo maneno ya kutumia amira yanatokeaga wapi?
Kweli mimi sijawahi kusikia vitu kama hivyo.
Na kweli jamani, kama mnavyoona mchuzi huu hapa unatokota, maharage yale pale, tupo eneo husika kabisa la biashara. Labda ni mbinu gani huwa mnazitumia kiasi kwamba chakula cha mama ntilie kinasifiwa kuliko vyakula vya nyumbani? Kuna wengine wanakuambia mimi kwa mama ntilie siachi kula.
Si unajua tena biashara unatakiwa iboreshe. Ili upike chakula kizuri kesho tena mteja arudi. Uwezi ukalipua ukapika chakula kibaya, uwezi tena mtu hawezi kurudi tena kuja kula mara ya pili.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Mwanaidi Hamisi.
Naitwa Mwanaidi Hamisi. Ehe, dada Mwanaidi, hivi kwa biashara hii ya mama ntilie huwa mna kiwango cha pesa kwamba chakula chetu kiwango cha mwanzo ni shilingi 2500 wali, 3000 ugali, hivi na hivi, au mtu akija na hela yoyote anapata chakula?
Yaani kiwango kipo, ilobakia wateja wenyewe ndio kuna changamoto.
Mtu anaweza akaja na 500 anataka chakula.
Akaja anakuambia nataka buku au nataka ukoko wa 500, kwa hiyo inakuwa ngumu sana, alafu ukiangalia vitu umenunua bei ya gari.
Hapa mnauza hadi ukoko.
Wa chini wanaita staff.
Stafu. Kwa nini wameuita stafu?
Wameamua tu wenyewe wateja.
Wateja ndo wameupa hilo jina. Labda ni changamoto gani hasa ambazo mnazipata kutoka kwa wateja wenu?
Yaani wanaweza wakakopa chakula afu kulipa hawataki, mwingine anakaa unampelekea anakimbia na hela.
Anakimbia na hela. Unakuta hamwajui au ni inakuwaje?
Wengine tunawajua, mwingine labda mpita njia afu anakosa uaminifu anaondoka.
Na wale ambao mnawajua sasa mnafanyaje? Imewahi kutokea mnashikana mashati au unachukua kitu chake, kama ni muuza viatu unabeba viatu?
Hauwezi ukafanya hivyo, anakuambia nakulipa ya leo, kesho leo nitaendelea kula, deni liko pale pale. Sasa naona shida ya kuuza, inabidi umuuzie deni libaki pale pale.
Hivi ni utaratibu gani ambao huwa mnautumia mpaka kuhodhi eneo hili la mama ntilie hapa?
Kodi tunaenda uongozi wa soko, tunaomba, au kama kuna mwenzako kashindwa, mnakuwa kama mnasaidiana kizimba, wewe utalipa ushuru, huyu atalipa hiki, ndio maisha yanaendelea.
Nimeona mnaongelea masuala ya sare. Ni sheria kwamba lazima wote mvae
Lazima unanili usale.
ili uweze kufanya huduma.
Ili bwana afya hata akija akikukamata uwe uko proper, ili asiweze kukukamata. Wewe mwenyewe ujihadhari, uwe kama vile mwanafunzi lazima avae sare, na sisi ndo tulivyo.
Wateja wenu wengi mnaowapata hapa wanatokea hapa hapa Karume ama wanatoka mbali?
Wengine wapita njia aswasa tunawafanya nao biashara, ndo wateja wetu wakubwa.
Wa hapa hapa Karume. Kwa siku unaweza ukauza sahani ngapi?
Inategemea, ila maximum unategemea na kilo zako ulizopiga na biashara zako.
Hamnyang'anyani wateja?
Wateja ipo changamoto, huyu kamchukua huyu, kamchukua huyu, ndio ni changamoto ya biashara.
Kununiana.
Inategemea, yani wewe tu utamnunia baadaye tena, naomba kitunguu, naomba nini, maisha yanaendelea.
Bana vipi?
Tuko pamoja kwa sisi hapa.
Labda mna viongozi wenu labda huku kumkamua bwana damu nne atakuwa kiongozi wetu.
Uongozi upo, tunawachagua
Mnachaguana nyewe wenyewe au ni uongozi wa soko unawachagulia?
uongozi wa soko.
Na nyewe kwa nyewe mchaguani.
Na sisi wenyewe pia tunachaguana, tunawakilisha.
Wapo ambao watu mnawaamini. Okay. Dada pale mara ya kwanza alizungumzia changamoto ya usafi, akasema kuna watu wanakojoa, wanatupa, wanafanya nini. Hakuna labda ulinzi ambao upo kwa ajili ya kuhakikisha eneo la soko hasa kwa watu wanaoandaa vyakula. Hii ni afya. Hamna ulinzi ambao unahakikisha kwamba soko linakuwa safi.
Hasa wakati wanakojoa ni usiku na watu wanakuwa washaondoka, labda mlinzi kalala, ndo hapo.
Sasa kama analala, nini maana ya ulinzi?
Ndo hapo sasa na sisi tuko tu majumbani, ukija kunanuka.
Labda mmewahi kulifikisha hilo katika uongozi wa soko
Hilo.
kwamba watu wanakojoa kwenye maeneo yetu ya biashara?
Kisha bado hawajalifanyia kazi.
Ni muda gani toka mmelifikisha?
Muda kidogo.
Labda ulikuwa unatamani hilo jambo lifanyike kwa mtindo upi, labda haraka, yani wewe ulikuwa unatamanije?
Wawe, yani kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kwa sababu wewe ukimwona mwenzako anafanya kitendo hiki, kwa sababu wao wanakuwa hawapo, labda mimi nimemuona, inabidi umpeleke sehemu husika.
Kitendo kimeshafanyika na umesema ni usiku, mnakuwa hampo, labda na mlinzi muda mwingine anakuwa amepitiwa na usingizi, na mmefikisha katika uongozi wa soko. Sasa mlikuwa mnatamani uongozi wa soko ufanyeje? Maana ni muda mrefu toka mmewafikishia taarifa hiyo.
Wao ndo watajua wafanyeje.
Na kwa hiyo hata kama ukiamua kuchukua miaka 5 nyie kwenu sawa tu.
Sio sasa uswasi lishafika mezani, wao ndo watafanya process gani ili wawakamate hao wahusika.
Poa, lakini unaitwa nani?
Niko poa. Idi.
Unaitwa Idi. Idi kama Idi au?
Idi kama Idi.
Idi kama Idi. Haya bwana. Idi Hamisi bwana, mama ntilie analalamika mnachukua chakula mlipi, saa nyingine mnakimbia. Nini shida?
Hamna, baadhi ya watu.
Ubobo 2000 mnautaka kwa 1000.
Ila sio hamna, sio wote, baadhi ya watu. Labda wapita njia wanakuja wanachukua chakula wanaondoka. Sasa kama mimi nafanya kazi muhimu siwezi nikakimbia.
Hicho cha shilingi ngapi?
Bokojelo.
Bobo lote la Bukujelo.
Inatokana na sehemu ambayo nanunua.
Ndio maana umeenda kununua bondeni.
Yaani sehemu ambayo nimezoea kununua ndio ambayo naenda kununua bondeni huko.
Bondeni. Sahani au utarudisha au ndo sahani ukishamaliza kula unatupa?
Narudisha.
Unarudisha. Kuna malalamiko kutoka kwa mama ntilie kwamba watu wanachafua sana maeneo ya mama ntilie, mnakojoa, mna nini, kitu ambacho sio sawa. Kesho unakuja kufuata huduma sehemu ambayo jana yake ulikojoa. Vipi, labda mmewahi kuwaza namna gani mnaweza mkalimaliza tatizo hilo?
Hiyo inatokana na mtu ambaye anafanya biashara sehemu fulani. Kama mimi nafanya biashara humu ndani siwezi nikakojoa. Au huyo mama lishe anaongea hivyo, siwezi nikajua kwa sababu gani. Kama mimi nafanya biashara humu sokoni, siwezi nikatoka nikaja kukojoa hapo wakati choo cha kulipia nakiona pale, siwezi nikafanya hivyo.
Kumbe choo mnalipia ndio maana mnakojoa kwenye shilingi ngapi?
200 tu.
Basi mlipe, kwa nini mnakojoa kwenye vibanda vya mama ntilie?
Hamna. Huyo matilia ambaye kakwambia hivyo muongo.
Sio kweli.
Sio kweli.
Sasa kwa nini asingizie?
Sasa watu kama hivi, angalia hivi, wewe unaweza kwenda kukojoa hapo?
Usiku anasema usiku mmeshakuwa mmepungua pungua, wamefunga. Chwa, mmoja anajipenyeza anafanya yake.
Usiku haiwezekani kwa sababu mimi biashara yangu nafunga saa 12, watu wapo wengi kibao. Siwezi nikafanya hivyo. Saa 12 ndo nafunga kazi yangu naondoka nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya hivyo.
Ila hajasema wewe.
Inawezekana kwa sababu kuna watu wengine wapo mpaka saa 2 humu. Inawezekana.
Kwa hiyo ulijua wewe.
Hapana.
Uko unajitetea.
Mimi nilikuwa najitetea binafsi yangu.
Haya bwana, nashukuru, lakini ulichonifanyia sio kitu poa kabisa.
Hamna.
Au umejipimia?
Hiki chenyewe sijui kama nitakimaliza.
Sasa msingeenda kuniletea kijiko tukala wote.
Tatizo sehemu naenda kuchukua chakula mbali.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.